Moja kati ya swali ambalo wengi bado wanajiuliza, je, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ataweza kufika katika soko la Kariakoo na kuweza kuzungumza na wafanyabiashara ambao wameweka mgomo kwa takriban siku mbili sasa tangia siku ya jana, ambapo wafanyabiashara hao waliweza kufunga maduka yao kutokana na kile ambacho wanasema ya kwamba mamlaka ya mapato nchini Tanzania TRA wamekuwa wakiongezea kodi pamoja na tozo nyingi kiasi kwamba tozo hizo zinapelekea wao kushindwa kuendesha biashara zao, kitendo ambacho kwa asilimia kubwa viongozi wa ngazi za juu katika taifa la Tanzania akiwemo Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa pia alifika katika eneo la tukio na kuweza kuzungumza na wafanyabiashara hao, lakini akaagiza wafanyabiashara hao waendelee kufanya biashara mara baada ya majadiliano ya kina kati ya serikali pamoja na viongozi wa wawakilishi wa wafanyabiashara hao. Lakini pia siku ya leo tulipewa taarifa ya kwamba mgomo wa wafanyabiashara umeendelea siku ya leo, ambapo hawajafungua maduka kutokana na kile ambacho wanakihitaji wao kutoka katika serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Kitendo hiki kinaashiria wazi ya kwamba kuna maridhiano ambayo yanapaswa kufanyika kati ya serikali pamoja na wafanyabiashara. Je, Rais Samia Suluhu Hassan ataweza kufika kwa mara nyingine tena katika soko la Kariakoo na kuweza kuzungumza na wafanyabiashara mbalimbali nchini Tanzania ambao kwa asilimia kubwa sasa wamekuwa na malalamiko kwa serikali yao?
Wateja wanavyonunua.
Kwa kiasi gani?
Kizimba mara ya kwanza tulilipa 500,000.
500,000.
500,000, 250,000.
Aha.
Alafu baadaye walipokuja kutengeneza tena, yani kutupangia hizi stecha, tukalipa tena 250,000.
Okay. Sawa, asante. Haya.
Kuhusu jambo lingine ambacho kwangu mimi nakiona kigumu ni kwamba hapa sokoni mizigo haingii. Mara nyingi tunachukua mizigo masoko mengine. Sasa utakuta tunapotoa soko lingine kuleta hapa, kwanza tunalipiwa ushuru wa ule mzigo ambao tumechukua, ikiwa ni kilo 20, ikiwa 30. Kwa hiyo natukuta gharama zinazidi kubwa, kwa sababu unapotoka nayo kule unampa mwenye bucha, inabidi abebe mpaka hapa. Akitoka hapo unampa wakazi abebe mpaka hapa. Na soko linataka ushuru wa kuingiza mzigo, wanataka ushuru shilingi 1700 kwa siku. Kwa kweli inakuwa vigumu. Kwa mfano unachukua maharage kilo 20, maanake mimi biashara yangu ni maharage na nitengeneza kuchukua maharage kilo 20 kule nimpe wakazi. Nikifika hapa nitoe ushuru wa soko, ushuru wa kuingiza mzigo. Kwa hiyo mama, kwa jinsi hiyo naomba utusaidie, gharama zingine tuweze kupunguziwa.
Haya, asante.
Sasa turudi nyuma, turudi nyuma. Njoni nyuma, napanda juu.
Anataka kuwasalimia wananchi wake.
Mike ya hii, Mike.